Tazama maelezo aliyokuja hapa Sheikh Al-Fauzani na taaliqi yake ndogo hapa, anasema wa Abul Qasim huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Abul Qasim ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi kunyatuhu, hii ndiyo kunia yake mtume. Wal Qasim huwa akbaru auladihi, na Qasim ndiyo mkubwa wa watoto wake wote. Wa huwa min Khadija, na huyo alimzaa kupitia Khadija. Tuufia fi Makkata wa kana yukanna bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikufa huyo Ibrahim Maka, na alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akiitwa kunia kupitia huyo Ibrahim. Wa hadhihi al-kunya kupitia nam Qasim, naam, kupitia huyo Qasim. Wa hadhihi al-kunya litakrim bikhilafi al-laqab fa innahu yakunu lidhammi. Sema na hii kunia hii inakuwa ni kwa kumtukuza mtu, kinyume na laqab lenye la kupandikiziwa, ile linakuwa ile ni kwa dhambi. Mfano hey, kitumbo, kipesile, yani majina hayo mengine mengineyo. Kwa kula yule kipipa, yani mtu aitwa kipipa kwa sababu ala sana. Sasa inakuwa ile laqab inakuja kwa nini? Kwa adhamu. Lakini kunia inakuwa ni kwa almadhu, kwa sababu inakuwa ni mtu kwanza anaongea yeye mwenyewe hivyo na anajinasibisha na anayempenda, na haina maana pia jambo jingine kama tambii, kunia si kwamba lazima iwe mtoto upo naye, lazima hicho kitu, bali Umar hakuwa na mtoto ambaye akiitwa Hafsun, alikuwa na Hafsa, ana Hafsa, alikuwa hana Hafsun, hana hivyo, lakini kunia yake ni Abu Hafsin. Mtoto Hafsin kuwa hana yeye, hana hivyo. Na kuna mifano mengi sana, kuhusu hilo kwamba si lazima uwe naye mtoto, sio tukabanana hapo sasa babake fulani ndio unaye mtoto, yuko wapi sasa? Mbona unashua wewe mtoto wewe? Kuna mengineo mengi ambayo wengine huenda wakayatoa. Na jambo jingine kama tambihi pia, kunia na laqab vikikutana yatakiwa itangulizwe nini? Kunia. Lakini isipokuwa ile laqab itakapokuwa imeenea, itakapokuwa ile laqab imeenea kuliko kunia, inaweza kutanguliza laqab kisha ndio kunia, kama alivyosema Allah, innamal masihu Isa ibn Maryam. Al-Masih ni laqab, ni laqab hivyo. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka Abdullah ibn Umar Allah mridhie amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume sallam akisema, idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Hapa kuna kondo si nchi hii hapa ikhtilafu kubwa sana kwenye masala haya ya matali. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona huo mwezi fungueni. Fa in ghumma alaykum, ukizibikana juu yenu ikawa ndo kumetokea mawingu, faqduru lahu, faqduru lahu. Ibn al-Qayyim ana risala yake, kuna kitabu kinaitwa Majmuu Rasail wa Masail cha Ibn al-Qayyim, aisherehesha hii hadithi, toa maelezo mazuri sana, Majmuu Rasail wa Masail Ibn al-Qayyim. Lakini sidhani kama inapatikana dukani, sidhani. Ni kitabu wastani, si kikubwa cha hivyo, kimekusanya mpaka tafsiri za sura, kaleta mpaka tafsiri ya sura Al-Kauthar humo ndani, Sura Al-Kauthar kaileta na katoa maelezo mazuri sana, ni mpaka akafikia kuwaradi waliosema kwamba makaburi ndio nyumba za milele. Kwenye ile tamko hatta zurtumul maqabir, ile suratu Takathur, suratul Kauthar, suratul Takathur, kaleta akasema kwamba haiwezekani iwe kaburi nyumba ya kudumu, na Allah akasema kaburi ni ziara, hatta zurtumul maqabir, kwa maana mtatoka tu. Sasa yani kaza usubwa lugha tu kuonesha kwamba kama laiti ingelikuwa ni kukaa basi ingelesema kwamba Allah hata dakhaltumul maqabir, basi ingesema hatta zurtum wa ziara la tastaqiru, ziara haidumu, yani tatoka tu, na mengine mengi ambayo kaya ongea. Faquduru lahu, akisieni, upimieni kama vipi hapa, na mengine mengi ambayo yanatajwa. Lakini Sheikh al-Bassam anasema yadullu alhadithu, Ala wujubi siyami shahri ramadhana idha thabata ru'yatu hilalihi, inajulisha hadithi juu ya uwajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani itakapothibiti ru'yatu hilalihi, ule mwandamo wa nini, itakapothibiti. Haya maneno ambayo anayatoa hapa tu yaonesha wazi wazi, itakapothibiti, itakapothibiti, idha thabata ru'yatu hilalihi, itakapothibiti ule mwandamo wa mwezi wake, ule mwezi wa mwandamo wake ukithibiti basi. Na pia hukumu za kisheria zile zinazotajwa kuhusu watu kiujumla haina maana kwamba ndo watu wote wao. La, kuna baadhi ya mambo yanaendana na aghlabia na ile kuthibiti jambo. Mfano kama Allah alivyosema, faman shahida minkum shahra falyasum, atakayeshuhudia. Kushuhudia yani sio ru'ya. Kushuhudia kitu katika lugha ya Kiarabu haingii kwenye kuona tu, kushuhudia jambo la, bali inaingia hata kile kitu kutokea wewe ukawa upo umeshuhudia. Mfano, mimi sikumuona mfano shekhi fulani, lakini tuliishi zama moja. Mtu akiniuliza, je, uliwahi kumshuhudia shekhi fulani katika uhai wako? Je, uliwahi kumuona shekhi fulani katika uhai wako? Maswali haya tofauti. Kuna moja hapa ni akhassu na kuna moja ni aamu. Nataka tuelewane kwa sababu kuna watu wanapotosha watu sana, hasa kwenye matamko ya lugha. Kwa sababu ukisema nilimshuhudia shekhi fulani, hii hata kama hukumuona, kwa maana wakati upo hai alikuwepo shekhe, na yeye kuna kipindi ambacho upo hai ulikuwepo. Ila ukisema nilimuona, hii tayari ushafunga wazi wazi kwamba ulimuona, uliishi kwenye kipindi chake na ukamuona. Lakini kumshuhudilia yawezekana hujamuona, lakini ulimshuhudia, kwa maana ulimdiriki. Kwa yawezekana kile kitendo cha kuonekana mwezi na wewe hukuona, muda uko hai ushashuhudia, si umetokea na upo wewe umeushuhudia huo, umeushuhudia. Kwa ndio faman shahida minkum shahra falyasum, yale matamko yaeleweke, kwa sababu pia masifa anasema kwamba tatizo la hawa wenzetu ni ufahamu hawa, ufahamu, yani jinsi wanapopotosha watu alafu wanaona hawana watu, wani hawana ufahamu wenzao, wana akili wao tu. Wallahu almusta'an. Lakini masala haya ni masala ambayo ni wasia, ni masala mapana sana, kwa hiyo tuishie hapo. Muttafaqun alayhi. Wa limuslimin fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30, endapo utafichikana kwenye huo mwezi basi wakisieni na kuupimia na kukamilisha nini idadi ya nini siku 30. Ile siku 30 si ilikuwa siku 29 hamkuona, kamilisheni ya nini ya 30 ule mwezi wa Shaaban. Walil-Bukhari, na ana al-Imam al-Bukhari, fa akmilu al-iddata 30, kamilisheni idadi ya mwezi wa Shaaban siku ngapi? Siku 30. Walahu fi hadithi Abi Huraira, na ana yeye kwenye hadithi ya Abu Huraira, fa akmilu iddata Shaabana 30, kamilisheni ile hesabu ya mwezi wa Shaabani siku ngapi? Siku 30, siku 30. Na kadhalika wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Umar Allah mridhie, qala, amesema taraa annasul hilala, walioneshana watu mwezi, walioneshana mwezi. Fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anni raaituhu, nikamkhabarisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimeuona huu mwezi. Fasama wa amara an-nasa bisiyamihi, akafunga Mtume na akaamrisha watu wa nini? Watu wafunge. Na kuna baadhi ya mambo ambayo ukitazama yani watu wanakusudia tu kupotosha watu. Haya masala, yani kwa nini mizozo hii itokee tu, mizozo yani itokee tu, yani ya shida shida. Kuna baadhi ya watu wafanya kusema kwamba haiwezekani watu kufunga na mwezi wa kimataifa, maana kila mmoja ana msimamo wake kwenye hili. Kuna watu wanatofauti, lakini Ajulikana wazi wazi mtu msimamo wake aliyokuwa nao kwa munasaba yalivyo. Na watu wengine ni mudhabdhabun, huko hapo wala huko hawapo, yani yusawuna baina al-amrayn, yani nafanya sawa baina ya mawili. Na haya masala ni masala mapana, masala mapana, sio ya kuingizana kwenye makosa bure. Lakini ukitazama mfano watu wanavyoingizana kwenye makosa kwenye hili jambo la nini, la masala ya mwezi, alafu wakajaribu kupotosha watu kwamba haiwezekani hata siku moja sisi tukafunga tukafikiana kwenye miandamo, sababu dunia ndio ipo hivyo. Wakapotosha watu, wakapotosha watu, yani katika mambo ambayo masufi sio, yani subhanallah, yani jambo la Arafa na mwandamo basi ni kwa shida sana, yani masala ambayo yani ala sio kupelekana shida kihivyo. Basi wakafikia watu kusema kwamba haiwezekani, haiwezekani. Tena kuna wengine wakasema kwamba tumepishana Saudia masaa 6. Mtu haoni aibu hivyo, masaa 6. Yaani wampigie sisi sawa, hatupo Saudia, lakini ukimpigia mtu, kuna wakati unaweza kumpigia mtu simu akamwambia akhi, nilikuwa na swali na wewe mwenyewe kwanza toka msikitini. Sasa ni masaa ni yale yale, masaa ni yale yale. Sasa anasema kwamba sisi hatuwezi tukawa sawa na Saudia kwa sababu masaa yenyewe tunatofautiana. Alafu hapa hapa wana hawa wanaenda kwamba eti kwa sababu tufuate watu kwa munasaba wa majira, wanaosema hivyo. Ukitazama wewe moja kwa moja, kwani Kigoma na Tanzania huku na huku mfano hapa Tanga, Kigoma na Tanga tunaendana majira eh? Hatuendani majira. Yani twamaliza kufutari sometime. Kuna siku nyingine Ramadhani tumaliza kufutari sisi. Washangaa wao wana darasa ya magharibi. Nyinyi mshamaliza kufutari nini? Ramadhani tayari hivyo. Darasa ambao wanatangaza kwamba ni ya saa 10, ni ya saa 10. Ukiisubiria hiyo saa 10 ili uiplay live huipati mpaka hivi kwenye saa 11 na huko ndio yaanza na kwa saa 10. Majira tunatofautiana. Sasa ukienda hivi, mbona mwezi ukionekana Kigoma muufata? Tukienda kauli hii kwamba tufuate majira kuendana, mbona wa Kigoma muufata? Muufata na hamuendani majira kule. Sasa ukiangalia hapa ni mseto, ni mchanganyiko yani. Na ukienda hivyo hivyo pia wale wanaosema bwana masala yana khilafu sawa, lakini si watu wanaofanya. Ukichukua kauli ya wengine nao wanaosema kuwa sisi tutakwenda kwa munasaba wa mipaka ya nchi, wanasema hivi, nchi sio ya kwetu hiyo, hiyo nchi sio ya kwetu. Ukienda kwa kauli hii kwamba nchi sio ya kwenu, mbona mwachukua mwezi siku nyingine wa Kenya? Ndugu zetu wa Kenya wameuona, ndugu zenu Kenya tena, kwani Kenya ni Tanzania ile? Mufata hivyo hivyo pia yatokea yani kuona kabisa hawa watu yani wamepanga tu shida na matatizo na wameamua tu taabu na mengineo mengi katika mambo, lakini sio masuala ya kupigana kwamba eti mminyane. Wallahu almusta'an. Hivyo hivyo hapa hapa pia wanaosema kwamba mtu mpaka uonekane, Mtume aliuona hapa kwenye hadithi ilivyokuja, hajauona Mtume. Alipouona Abdullah ibn Umar akampa habari Mtume na akaamrisha watu wafunge bisiyami shahri Ramadan, lianna ar-ru'ya qad thabata. Sababu nini? Ule mwezi ulithibiti tayari mwandamo, thabata ar-ru'ya wa ru'ya al-hilal. Hadithi nyingine pia wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas na Allah amridhie, anna arabiyan, kwamba bedui, kwamba hakika bedui, jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala inni raaitu alhilala, akasema huyo bedui huyo, mimi nimemuona nini? Nimeuona mwezi. Qala faqala, akasema Mtume, atashhadu an la ilaha illa Allah, unashuhudulia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Qala na'am. Qala atashhadu anna Muhammadan rasulullah, na akauliza tena Mtume, je, washuhudia wewe kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Kwa maana ilikuwa atakathibitisha ni Muislamu huyu mtu. Baada ya kuthibitisha ule Uislamu wake tu, baada ya kusema naam, qala faadhin fi nnasi ya Bilalu an yasumu ghada, watangazie watu ya Bilali wafunge kesho, wafunge kesho.
Hapa kuna maelezo ya Sheikh Al-Bassam. Yadullu alhadithu, anasema hivi, ala anna nisaba ash-shahadati fi dukhuli shahri Ramadan yakfi fiha shahidun wahidun. Maana inaonyesha wazi wazi kwamba kule kupokelewa ushahidi kwenye munasaba kuingia mwezi wa Ramadhani hata mtu mmoja yatosheleza. Wa annahu labudda min islami ashahidi wastihbabi tarai lhilal, kadhalika na hakuna budi kwamba kupatikana Uislamu wa huyo shahidi na kule kupendekezwa kuona huo mwezi, lima yataratabu ala ru'yatihi min ahkami sha'airi lhamma. Haya maelezo ya nini ya Sheikh Al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wa rajaha an-Nasa'i irsalahu. Hadithi ambayo tumeisoma hapo. Al-a'immatu al-khamsa wameipokea, kadhalika na ahlu sunan wale, kadhalika na ameisahihisha al-Imam Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, na amerajihisha al-Imam an-Nasa'i kwamba ni mursal, kule kuwa kwake ni mursal. Wa an Hafsata ummi al-mu'minina radiyallahu anha, kutoka kwa Hafsa ambaye ni mama wa waumini, Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallam qala, amesema Hafsa ambaye ni mtoto wa Umar huyu, man lam yubayyit siyam qabla al-fajr fala siyama lah, yule asiyelala na nia ya kufunga kabla ya alfajiri huyu hanafunga. Hapa ni pale ambapo itakuwa nini? Itakuwa funga ni ya faradhi, ama kama ni ya sunna la, hata asubuhi unaweza kutia nia, au hata saa 4 za mchana ukatia nia. Ila nakumbuka tukio moja nilitaji kama min babil faida. Kwanza rawahu al-khamsa wa mala at-Tirmidhi wa an-Nasa'i ila tarjihi wasfihi wa sahahuhu marfu'an Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Ukitazama kwenye haya maelezo yaliyo kuja hapa kwenye hii fala siyama la, kuna siku nilitoa hutuba kidogo, siku zimeenda. Unajua hakuna watu ambao wanajihofia na kujiogopa kuliko watu wa bidaa. Bidaa yani wanakuwa wanaoga sana. Mimi nilitoa hutuba nikaelezea kwa wiki mbili mbele Ramadhani takriban, kama sisahau. Sasa nikatoa hutuba nikataja jambo la kutamkania, nilipolitaja yani ile nia ile nawaitu sauma ghadin ada ile, kwambie ni jambo mimi sikukata kauli yoyote kama ni bid'a au ni sio bid'a, ila nikataja mifano juu ya kuonesha kwamba hichi kitu hakifai, sababu kwa munasaba wa akili za wale ninaongea nao akili zao. Basi nilipoongea hapa nikaja nikatoa ule mfano wanaosema kwamba nawaitu sauma ghadin, nanuia kufunga nini kesho. Mimi nikasema hivi, sheria ya Kiislamu au sisi tunavyojua katika Uislamu kwamba siku inabadilika saa ngapi? Naam, maghrib, jua likizama vile, jua likizama. Kama jua likizama leo hii, jua likizama tayari ni mwezi 29 mwezi Rabiul Awwal, jua likizama tu basi, kwa maana kwamba huu ni mchana wa mwezi 20 ngapi? 28. Kwa hiyo usiku huu wa leo unaokuja huu ni usiku wa mwezi 29, mchana unaokuja ni mchana wa mwezi 29. Kwa maana usiku unatangulia kuliko mchana wa ile siku. Sasa basi nilivyoongea na nikasema hivi, kwa maana ukipiga mifano, ukienda kwenye upande wa mifano na mazingatio ya mwezi na mengineyo, unakuja kuona kuwa anayetamka kwamba ananuia mathalan, nanuia kufunga kesho, mimbabil mithali, nanuia kufunga kesho, ile siku ya kesho ishaingia tayari, nanuia kufunga kesho, nanuia kufunga kesho. Yani hii magharibi tayari, mfano jua likizama tu au siku zikikamilika 30 za mwezi wa Shaaban, tayari Ramadhani ishaingia. Sasa ukisema nanuia kufunga kesho, Hii leo ya Ramadhani wamwachia nani? Mmenielewa? Lakini hapa mfano kama leo ni mwezi 30, toa mfano huu, leo ni mwezi 30 katika mwezi wa Shaaban, jua likizama hakuna shaka kwamba tayari ishaingia nini? Ramadhani. Na zile ahkamu zote zile zilizokuja za Ramadhani zile zaanza kutabikishika baada ya jua kunini? Kuzama, kwa sababu Ramadhani imeshaingia. Ndio maana ile hadithi iliyokuja ya Mtume kuelezea mambo ya Ramadhani kataja walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kullu lailatin min Ramadhan, na Allah anawaacha huru na moto, na hilo lipo kwenye kila usiku wa Ramadhani. Kwa hiyo kuanzia huu usiku huu wa mwanzo huu tayari Ramadhani ishaingia, ila haujafika ule muda wa al-imsak, kujizuia na nini na kula, ila Ramadhani ishaingia, kwa maana kwamba tayari wewe upo katika nini? Ramadhani. Sasa ukisema nanuia kufunga kesho, ina maana sio mchana unaoamkia wewe, umenuia siku nyingine. Sasa hii ya leo mwachia nani? Nilisema hivi katika hutuba kuna siku. Sasa kuna sufi mmoja alikuwepo. Sasa baada ya sasa si ndio ushaongea jambo, mtu hajakusupport, si akutafuta akupinge, atoe hoja zake. Alikwenda kutoa hutuba sehemu nyingine huko bwana. Watu hawajui lugha, hawajasoma ghada. Ghada ina maana gani? Alafu huyu akhi ambaye alikuwa kwenye hiyo hutuba hiyo alikuja kuniambia, alisema kadha kadha tu. Yeye mwenyewe alikuwa hajui kama mimi nimeongea hilo jambo. Alipokuja kuniambia nikamwambia basi huyu alikuwa anakusudia mimi, kwa sababu nilimwona msikitini na yeye alivyotaja hayo masala hayo, yani hakuna munasaba mwingine, vijana hawajui lugha hivi na hivi hivi na hivi. Sasa basi baada ya kutaja tukio nikamwambia hivi, yeye mwenyewe hicho alichotaja kama ni hoja, ni hoja dhidi yake, kwa sababu Allah kasema waltanzur nafsu ma qaddamat lighade, tazama ile ghade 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 gani pale. Sasa ngambia kwani hii aya ina maana kesho kutwa eh? Haina maana kesho kutwa. Kama ilivyokuwa kwamba yeye asema kwamba anafunga kesho, sio hiyo unaomkia. Kesho ni kesho kutwa kimazingatio hapa. Tukienda hivi Kiswahili Kiswahili yani. Kesho unaoitamka wewe kwenye ghada ya Kiarabu ni kesho kutwa kwenye Kiswahili. So wanuiaje hivi? Sasa nikasema kama twaenda kwa munasaba wa tamko lako, hunafunga Ramadhani nzima. Maana ikifika hiyo kesho kutwa ambayo umeiita kesho wewe, watia nia ya siku nyingine, wabatilisha ile nia. Kwa maana itakuwa ni hivi tu. Na mengine mengi ambayo watu inaonyesha kwamba hawa watu hawana munasaba na au hawana kutilia ihtimam kile ambacho wanakifanya, na mengine mengi sana katika batili wanazofanya watu. Au wengine wakuta mtu kabisa ni kuna khuzabalati na khurafati nyingi kwa masufi, kwa sababu ukitazama mbabil mithal pia utakuta mtu aomba dua ajiombea yeye, watu kuitikia amin. Chapsikia mtu mmoja akunuti Allahumma ighfirli wa liwalidayya, sema warhamhuma kama rabbayani saghira. Aomba dua kwenye kunuti, alafu omba dua yeye, Allah nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, watu amin, na warehemu kama walivyonilea nikiwa ni mdogo, watu amin. Na masufi wengine hao hao pia, kwani hujawahi kuona wanasema masufi kama Allah hataonekana yawm al-qiyama? Kuna wengine wanasema kama hataonekana, alafu huyu anasema kama hataonekana, akitoa dua ya pamoja baada ya swala asema wasaluka ladhatan nadhari ila wajhika al-karim, na nakuomba ladha ya kukutazama kwenye uso wako uliokuwa mkarimu. Ha? Allah hataonekana, alafu omba ladha ya kwenda kumtazama. Yaani yale wanayoongea hawajui maana yake, yani hawajui maana yake. Mfano laiti ingelikuwa yale matamko yale yanatamko Kiswahili, wadhani wazee wengi wasingeacha yale nanuia, ingelikuwa waambiana hivi, kwa mfano kufunga kesho, kufunga kesho kwa kutekeleza, hakuna kwa kutekeleza. Yaani ingelikuwa yaenda hivyo, wazee wadhani hao wasingeona watu fanya mjinga huko, wangeona hivyo. Lakini maudhamu ya watu hawajui maana ya hata wale wanaoongea. Naam, alhasil hali iliyopo hivyo. Kadhalika walidara Qutni la siyama liman lam yafridhu min al-layl. Na alimamu Daraqutni yeye kapokea hadithi, tamko limekuja kinyume na tuliloliona nyuma, kwamba hana fungo yule ambaye hato ikusudia nia toka usiku. Lakini tumesema hii ni funga ya faradhi, sio ya sunna. Sunna unaweza ukabadilisha ukaekania asubuhi vile. Naam. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka Aisha Allah mridhie amesema dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin faqala hal indakum shay'un, Qulna la. Kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema aliingia kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, kuna kwenu nyinyi kitu? Kama na kuna chakula? Tukasema hamna. Qala, Mtume akasema fa inni idhan saimun, mimi basi nitakuwa nishafunga basi, si hamna chakula, si ngoja mfunge. Thumma atana yawman akhar, kisha akatujia Mtume siku nyingine. Faqulna uhdiya lana haisun, faqala arinihi falaqad asbahna saiman, falaqad asbahtu saiman, falaqad asbahtu saiman, faakala. Hapo hapo siku nyingine Mtume akaja kwa Aisha akawajia wao siku nyingine wakasema, Aisha anaelezea, tukasema sisi kumwambia Mtume kuwa tumeletewa nini sisi? Tumeletewa zawadi, chakula. Hais ni chakula ambacho kina mchanganyiko baina ya tende na maziwa mgando na samni, ile samli. Hivyo hali ipo hivyo. Faakala, akanini? Akala. Wa an Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu, kutoka Sahal ibn Sa'd Allah amridhie, amesema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu alfitra, hawaachi kuwa watu wapo katika khairi muda wa kuwa wanaharakisha kunini? Kufungua, kwa sababu sunna ni kuwahi kufungua na kuchelewa kula daku, hiyo ndiyo sunna. Na mazingatio kama unavyoona kwa watu wengi sana, mazingatio ni kuzama kwa jua, sio adhana. Adhana sio ruhusa ya kufungua, adhana ni wito wa swala. Mazingatio kwenye kufungua ni kuzama kwa jua, kuzama kwa jua. Muttafaqun alayhi. Kuna maelezo ya Ibn Uthaymeen hapa, anasema yadullu alhadithu ala mashru'iyyati ta'jili alfitri idha tahaqqaqa ghurubu ash-shamsi bilittifaqi. Hadithi yajulisha juu ya ule usheria wa kuharakisha kufungua, kwa maana kula pale ambapo itahakikishika kule kuzama kwa jua kwa maafikiano ya ulama. Wa anna man yuakhiru alfutura min ahli albid'i fahum fi sharrin, na kwamba wale ambao watahara wa man yuakhiru alfutura, wanaoharakisha wanaochelewesha kufungua katika watu wa bid'a wapo katika hali ya nini? Hali ya shari, wapo katika hali ya shari, sio hali ya sawa hiyo. Walitirmidhi, na ana al-Imamu Tirmidhi, na ana al-Imamu Tirmidhi min hadithi Abi Huraira, kutoka kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie, amesema qala, amesema qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu, ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra, wanaopendeza zaidi katika waja wangu, yani waja wangu ambao wanapendeza zaidi kwangu mimi ni wale ambao wanaharakisha zaidi kunini? Kufungua. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas ibn Malik Allah amridhie amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tasaharu, kulni daku, fa inna fi sahuri baraka, hakika kuna kwenye kile chakula cha daku baraka. Na tofauti baina as-sahur na as-suhur, muttafaqun alayhi. Na tofauti kama kule alwudu na alwudu tofauti. Naam, leo pamoja na kwamba kuna nyakati na dakika kadhaa na masaa kadhaa yamebakia hapo, ilikuwa ni ya kuendeleza, lakini tutawakafia hapa kwa leo hii. Tutakuja kukamilisha huu mlango biidhnillahi kesho insha Allah, Allah akituwafikisha kuwa wazima wa afya. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, wallahu a'la wa a'lam, wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.